Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my world people. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support and everything that you've been doing manzina roho safi kwa hii channel. So kabla sijaongea zaidi, I would like kuongea na wale watu wanatumia scratch cards. You can use 193193 to buy credit in wherever you are. Yeah, just be free and never feel uncomfortable. Anyway, ukipata kuna issue yoyote just contact me, niambie Director J, there's this and this, I'll make sure utakuwa sorted. Yeah, kabla tujaendelea zaidi, I would like pia to appreciate to all of you who have been supporting my contents, more especially supporting these people, these clients of mine in one way or the other. You talk with them directly even without me. I appreciate a lot. But kuna kitu ningependa kusema na maybe unitilie maanani ukisikia hii nikisema. Anyone mwenye anaongea na these clients, you know, they suffer through a lot, they go through a lot, through different cases, like kuna wenye wanakosa financially, kuna wenye wanakosa nini nini, you support them. Sio mbaya, nashukuru sana na napenda kwa sababu you got the trust from me. Lakini pia nimekuwa nikipata cases tofauti tofauti. Tafadhali, if you want to do any business with these clients wenye napeana namba zao, zenye mna command nipeane namba zao, tafadhali make contact me first. Maybe you might lose your money ama you might lose something na itakuwa issue ingine. So tafadhali, if you're there, you want to do business with either of my clients, just let me know. Maybe mi ni mtoto hata kwa wengine. Najua pia wewe labda ni mkubwa na unataka kufanya kazi na mtu mwingine mkubwa na mfai kuniingiza ndani, but remember I made you ujue huyo mtu, so I need ama I deserve my respect. Ukiniambia tu itakuwa mzuri because you might cry kesho, na ukiniambia kama ushakuliwa pesa sitafanya anything kwa sababu you left me here, you went to do their business with them without my concern. Sitaongea zaidi, nataka nishukuru sana na niseme I think nilikuwa napiga intro kwa sababu kuna call nimepata hapa ya madam ambaye ni ule madam wa ule KDF that officer akaniambia nataka kuongea na mimi, kuna vitu mingi wanataka kudiscuss. She was like really stressed according to the way alikuwa anaongea kwa simu. Sikumrecord ni kwa sababu alisema anakuja, there was no need of nimrecord then akuja arudie the same same statement, you understand? So I decided to do in nini some inaitwa nini intro before aingie, but nimeshukuru sana kwa nyinyi wote ambao mna support with one heart. I appreciate a lot. May God bless you in wherever you are. So let's wait for her to get in. So my people, yes, yes, mambo
We, siko poa.
nini mbaya?
Siko poa kabisa. Wewe si unajua ni nini mbaya, director? According to you, si unajua nini ni mbaya? By this time unajua kila kitu haigo vizuri. You know everything is in a mess.
Okay, I know what I know, ile part najua. But najua sasa wewe pia kuna vitu mingi sana unafanya na sio poa. Cause hata mimi nilijaribu sana kuambia tikuja cause you denied something yenye kila mtu anaona ni ukweli na unakataa.
We, sasa acha tu nikwambie.
Unaona? Mm.
Nimepata news. Amelazwa hospitali. Sasa hiyo time ke tuliachana huko, sijui alienda akapigana wapi, akaenda alipitia wapi. Najua venye ako short temper jamani. Mimi sijui sasa alipatana na kina nani thugs huko, maybe wakampiga. Amelazwa hospitali. The worst thing, nafika hospitali mi hawezi ni let nimuone. Kwa nini? Masojas wawili wako kwa mlango, siwezi muona. But juu ako na hiyo enga bado. Director, wewe fanya tu vile unaweza fanya, nisaidie jamani. Simu zangu ashiki, simu ashiki.
Nimejaribu hata kwenda mpaka huko. Mimi siwezi ruhusiwa huko ndani nikamwone. Mimi sijui nitafanya nini. Situation mimi niko sina job. Ndio mtoto hapo ako hapo. Ni end month, bill sitalipwa aje? Nitaraizaje huyo mtoi bila food? Na ni mtoi ana grow.
Wewe huyo mwenye ulikuwa naye hapo ni nani?
We, director, si tuliongea hii maneno nikakwambia ni mtu alikuja amekuja kunisaidia tu kufix kitu kwa bathroom. Shower ilikuwa imedisconnect na hot.
But that's a lie.
It's not a lie. It is not a lie, Aki.
Oh, okay. Ni proof gani? Cause now the guy alitoka kwenye alitoka akakupitia huko kwote, you understand your distance kutoka hapa mpaka na huko kwake yote, only to surprise you, but in the name of instead of kusurprise wewe unamsurprise.
Hapana, hiyo surprise sikuwa na mimi hata sijui nisemaje.
Na kama hukuwa na kitu mbaya, mbona ulikataa kusanitize simu yako?
Naye singempatia simu juu mimi najua conversation mimi nilikuwa nimeongea na mtu hapa. Singempatia simu yangu. Simu yangu ni yangu.
Conversation. Okay, conversation gani?
Tuachane na hii kwanza, director.
Ni swali tu, cause no, you are in my office. I have to ask you whatever I want to ask you. Cause you did wrong and you didn't accept ama you didn't cooperate na yeye. Mngeelewana, ungemwambia mzee, my husband, this and this and this.
But yeye anakuanga short tempered sana.
But
Ningemwambia ukweli angefanya nini? Si angenimaliza, angeniua na uwe plus na huo mtu. Tungekuwa tunapumua hapa saizi kweli?
sasa sawa, maybe uli protect uhai wako, but now if do you expect sahi, okay, unataka nini?
We, mi jaribu tu mpigie simu. We mwambie tu kaa tunaweza ongea tafadhali. Tu solve tu hii issue.
So wewe hujaongea na yeye
Simu zangu ashiki. The worst thing hata nikienda huko hawezi ni let nimuone.
sahi kwa hospitali sahi?
Ako hospitali bado. Siwezi jua kama amedischargiwa ama jana nilipitia hospitali alikuwa amelazwa. Sasa sijui nini time anatoka, sijaongea naye.
Hujaongea na yeye leo yote?
Simu hashiki. Totally hashiki simu.
Na kama maybe saa kama vile unasema kwa hospitali, kama amenyimwa kutoka goal kunini kushika simu, kitu kama hiyo,
Hajanyimwa kushika simu. Simu ni kitu unaweza kaa nayo uongee ukitaka.
ako admitted ile design mbaya ama ni nini?
Mi hadi sijui juu nimepigiwa tu simu nikaambiwa we ni fulani wa fulani, bibi yake ndio amelazwa hospitali, aliletwa juzi, design kama hiyo. Sasa nikajaribu kurush kwenda kumuona. Soldiers wako kwa mlango. Si ati siwezi ingia, siwezi kamuona. Kupiga simu pia ashiki na ina go through. Mimi nitafanya aje? Na niko worried. Wewe una tu plan yoyote kwa unaweza fanya unisaidie. Hata kama ni kumpigia simu, unajua atashika simu yako. Akishashika wewe umwambie tu situation iko. I'm so worried. Very worried. Wewe mwambie tu muongeleshe. Tunaweza solve hii issue.
Unajua last time nilijaribu kumwongelesha, alafu naona tena unatoka unapanda juu na unajua umekosea.
Hapana, sasa hapo sasa mi hata sikuwa na expect ikuwe ni makosa.
Unaona?
Beshte yangu tu alikuwa amekuja kunisaidia. Alikuwa amekuja tu kunisaidia kaa rafiki na kaa rafiki ya mzee wangu. Kunisaidia tu, mi sikujua italeta issue hivyo.
But sasa nani ataamini ni kusaidiwa? Kwa sababu kama ungefungua simu tungeamini basi. Kwa sababu hiyo simu maybe mngekuwa mmecommunicate naye huyo beshte yake,
Communication gani sasa?
si mpaka ifike to a point anaenda kwa bedroom yako.
Ay, hapana.
Aliendaje kwa bedroom kama amevaa headphones?
Alifika akatengeneza shower ilikuwa imekatika hiyo waya ya kuconnect na hot. Maji kamwagikia ile design alikuwa na test kama ishafanya. Kumwagikia shati akavua akaanika kwa balcony. Kukauka akasikiza music na balcony. Sikujua ameenda kurelax kwa kitanda huko. Mi niko tu na watch hapo hivyo, mi nikadhani ashatoka.
Balcony imeshikana na bedroom.
Yeah, kuna balcony inatokea kwa bathroom ukienda na balcony, alafu tena kwa bedroom ukienda na balcony. So sikujua amepita ya huko amekuja kukaa kwa bedroom. Sasa mi ningejuaje jamani? Mi nilidhani ametoka na akaenda na huko nyuma akipitia kwa balcony.
Na mbona vile tuliingia ulimpatia bwanako macho ya like, mbona umekuja kama hujaniambia na nini na nini, na anakuja
Because I was worried. Mi nilikuwa worried akifind out huyu beshte yake ako hapa hivi na ni usiku atafanya nini? So mimi nilikuwa najaribu kumdistract.
na vile
At least awasindikize ndo nipate time ya kuambia huyu beshte yake atoke.
ulikuwa umedress, uliweza kaa karibu na beshte yake, you had like umevaa night dress na yeye
Sasa si ni usiku jamani, watu huvaa night dress. Usiku si mtu huvaa night dress analala? Ama ungetaka tulale na?
si ati ningetaka mlale na nini, night dress, okay.
Si kuna mavazi fulani.
Aya, hapana director, hapo una exaggerate. Sasa mtu ukitaka kwenda kulala si unavaa tu night dress vizuri unaenda unalala.
Sijakataa kuvaa night dress yako, but there's clothes zenye unavaa kukuwa na mtu mwingine yenye iwezi hata mimi nikiingia hivi. For example, if you were my wife, mimi singekuamini. You understand?
Sasa mimi nimezoea hivyo, mi sijajua kama ni kitu mbaya. Mimi tu ikifika jioni nishaoga, nisha prepare, nataka nimeshakula night dress yangu niende nikalale.
Okay. So unataka aje?
Wewe jaribu tu kumpigia simu tuone kama atashika. Akishika tu mwambie nataka tu tuongee naye tafadhali. Tafadhali. Nakuomba tu.
Simu yako inaweza call wewe? Sasa hii yenu imekuwa too much. Una nini? Unaumiza huyo soja tu bure.
Najua anaumiza hisia zake, lakini si mtu huteleza.
Kuteleza gani? Uweke wewe ni bibi ya mtu alafu lete mwanamume mwingine kwa hiyo nyumba. Do you think that is a good thing? According to
Tuombe tu Mungu atashika simu arespond.
maybe.
Juu I'm very worried.
If so,
Hata nifanyaje tu baba, bado ni baba mtoto wangu. Na bado tunamhitaji.
Sasa nachukua inaingia.
Kuingia si shida, kushika.
Kama kwa hospitali labda.
Yes, Mr. Director.
Ah, yes, kiongozi.
Nimeona umenitangu ile siku jai nipigia niambie.
Ai, nimekupigia mara mingi bwana, napata upatikani ndugu yangu.
Ah, nilikuwa na shida kidogo ndio maana sijakuwa hata na simu karibu. Lakini niambie, lakini ndugu yangu.
Nasikia kuna mabaya yamekupata, tumekuwa hospitali. Umekuaje?
Ah, sasa venye tangu nitoke ukule nilikuwa nitoka na kisirani mingi sana ndugu.
Eh,
Nilienda sasa nikakuwa na kisirani nikajikuta tu yani sijui venye nilienda nikakunywa mambo mingi yalifanyika.
pole pole pole.
Ah, lakini saa hii I'm recovering.
Lakini umereleasiwa OC?
Yeah, nimetoka hosi asubuhi ya leo.
Okay.
Yeah.
Niko na mtu ako hapa anataka kuongea na wewe.
Nani anataka kuongea na mimi tena?
Hello.
Hello, ni nini mbaya nani?
Babe, unaweza come down tu ufike hapa tuongee na Director J tafadhali.
Wewe nilikuambia usinipigie simu kuanzia ile siku.
Hapana. Soli-
Sikia kwanza, mbona unanipigia simu? Nimekuambia simu yangu usiwahi piga tafadhali. Umenifanyia mambo mingi, umenifanyia sitaki unipigie simu.
Wewe tuko na jamani.
Sikia kwanza. Sikia kwanza.
Nakusikiza.
Venye niliondoka kwa nyumba nilikwambia aje. Nilikwambia na kuacha na huyu jamaa nikitoka kama tujasolve anything usiwahi nipigie simu.
Mkeo na tuko na mtoto.
Wewe ngoja ngoja mambo ya mtoto kwanza tujafikia.
Mtoto.
Najua tuko na mtoto. Unanisikia? Wewe kwanza nilitoka hapo ukanipea mambo mingi, nikakuwa na stress mingi, nikakunywa, nikaumia hadi. Hiyo ni mambo gani sasa unanifanyisha? Alafu sasa unanipigia simu nikuja kwa director.
Pole pole yaliyokupata, lakini kuja tu tuongee kama watu wazima tafadhali.
Hatujafikia hapo mwanzo. Mimi nataka ukiniambia sababu, mbona rafiki yangu, sio ulijua huyu ni rafiki yangu.
Kuja tuongee basi.
Ngoja kwanza, wacha kuharakisha mambo na kukuja. Tunaongea, ulijua huyu ni rafiki yangu kwanza, first of all.
Najua nimekukosea, si ndio?
Mbona ungechukua hata jamaa mwenye sikimbai? Wewe hujui hata nini after hapo, hujui kenye nitafanyia urafiki yangu mwanzo. Mwanzo hiyo ni enmity you have created between me and him. Mbona umefanya hivyo?
Tafadhali calm down. Usitake ni big issue. Wewe kuja tuongee tusuluhishe.
Mimi kwangu issue, maana mimi sijahil. Eri hata niende nikahili huko kwa kambi, sijui ananitokea nini. Siwezi toka huko kambi nikuje kupambana na wewe huko nje. Mimi niko na kazi zangu nafaa nipambanie huko nje, niwatafutie mkule. Unataka nitoka huko tena bado huku nikuje nikupambane nipambane na wewe huku?
Tafadhali, tafadhali nakuomba. Kuja tu tuongee.
Hapana, ngoja kwanza jibu swali langu. Unataka nitoke kazini nikuje nipambane na wewe kwa nyumba, the same time napambana na watu penye nafanya kazi. Hivyo ndio unataka?
Haya, pole basi, lakini si ukuje tu tuongee kama watu wazima.
Hatujafikia hapo. Unaona, ungekubali ile siku mambo na pole, ile siku ungekubali kutengeneza maneno, yangeisha hiyo siku. Ulingoja nikatoka kwa nyumba, nikakuacha na huyu jamaa kwa nyumba yangu, mimi nikatoka nikaenda. Ukafurahia venye nilitoka, sivyo? Sasa mimi nitajua nini nilibaki mkidiscuss.
Sijafurahia chochote. Ni kufanya makosa.
Ngoja kwanza, wewe jibu swali langu. Hiyo siku si nilikuuliza swali? Si ile siku nilikuomba mpaka nikakwambia naomba haya nataka unionyeshe kila kitu kwa simu alafu yaishe in peace.
Kuteleza si kuanguka mume wangu.
Uli,
Kuja tu tuongee, tutasuluhisha.
sasa sikia, sasa sikia.
Na suluhisha.
Unanisikiza?
Hapo kwa kusikiza na kusikiza, lakini si ukuje tu tuongee hizi vitu tuziishe tu.
Hello, unani ngoja, unanisikiza kwanza, unanisikiza mwanzo.
Nakusikia.
Sasa hizo muda zote nimekuwa away, mimi sijui kenye umekuwa ukifanya mpaka I had to come. Mpaka unaniuliza, ngoja kwanza, ngoja kidogo, wacha kujibizana wakati naongea, maana niko na hasira sana.
Hakuna kitu nimekuwa nikifanya.
Wewe ngoja nimalize kuongea, alafu utakuwa na muda wako wa kuongea. Unanisikiza?
Ha, director, si unisaidie jamani.
Msikize.
Ngoja kwanza, mimi naongea. Director,
Hata ongea tu ndugu yangu.
mpe simu niongee naye. Mwanzo ni yeye ametaka kuongea na mimi, mbona nakupatia simu tena? Maana yeye ndiye ametoka kwa nyumba akakuja kwako kuomba usaidizi. Sasa mpatie simu aniongeleshe.
Tunaweza ongea tu, kuja tu tuongee, wacha kutuongea kwa simu.
Before nikuje mwanzo, wewe nisikize mwanzo. Si lazima hata nikuje hapo tuongelee, tunaweza ongelea hata kwa simu, ndio maana tunakupa simu.
Hatuwezi solve hizi issues. Kuja tu tusolve na huku.
Unasikia mwanzo? Wewe mwenyewe ukaniambia urafiki yangu amekuja kutengeneza kitu kwa nyumba.
Sasa unataka kusolve aje hizi issues na sasa hutaki kukuja.
Sema mwanaume anapita.
Simu zangu huko unapick. Hata hapo ni kuja nikuangalia hospitali na wewe ni mume wangu.
Mimi sasa simu yako hata ni bahati nimeshika hii ya rafiki yangu. Yako sitawahi, nilikuambia sitaishika simu zako. Mwanzo nilikuambia nikitoka kwa hiyo nyumba itakuwa ni hivyo, mimi nawe itakuwa ni hivyo. Mwanzo nilikuwa nimeweka kila kitu officially mpaka wazazi.
Sasa unataka kuachana naye mtoto wako.
Ngoja kwa wazazi nilikuwa nimewaambia niweke kila kitu ile tayari ni kwa ajili yako.
Na unataka nilete mtoto na mimi sina kazi yoyote.
Alafu mimi nikuja, alafu hiyo disappointment gani umenipatia na wazazi? Nilikuwa nimeeleza kila mtu, kila mtu alikuwa anajua. Mpaka sasa hiyo walikuwa wananiexpect, alafu akaniuliza kulia. Ndio nataka nijibu kwa alafu sasa nimeeleza nikuje tuseme nini?
Achana na public
Utazoa hayo maji yote ya mwalimu utayazoa.
vitu za familia, achana na the public kwanza. Achana kwa nani watasema.
Ngoja kwanza.
Kuja tu tusolve issues zetu za familia.
Mambo ya familia naye ni tofauti. Unafikiri ukiwa ndani ya nyumba public au watu watakuwa wanakuona na hizo drama umefanya?
Kwani wewe familia yako? Wewe upendi mtoto wako?
Ah, manze umefanya vibaya sana. Wewe umenipatia stress nyingi, nikaenda nikagharamika, nikaumia, sijui hata kwa umeniweka wewe sasa.
Kuja tuongee basi venye kutaenda.
Siwezi kuwa natoka kazi na kuja kuona mke wangu alafu napata vitu haviko venye nilikuwa na expect. Hiyo ni mambo gani unanifanyisha?
Aya, pole basi, pole.
Alafu saa hizi unaweza niambia nikuje tuongee. Wakati nilikuja hapo wakati nilikuwa hapo tuongee ukakataa kuongea mpaka dakika ya mwisho. Saa hizi ndio nitafuta tuongee tusema nini sasa? Wewe niambie unataka tuongelee nini? Maneno moja tunashinda kumerudia.
Kuja, mimi nitakwambia kila kitu basi, kuja tu tuongee, kuja.
Mimi nitajuaje wakati nimekuwa nje? Saa nimekuwa nje for almost 2 months. So nitajuaje hata kama ni huyu jamaa amekuwa akikuja hapa
Kuja, it's better kuja tuongee in person than kuongea na simu.
eh?
Si, it's better kuongea in person but rather than kuongea na simu jamani. Sasa tukiongea quarrel tutasolve nini?
In person tungeongea. I wanted it to be so. Nilikuwa nataka tuongee in person the exact day I came.
Na sasa kuja tusuluhishe.
Mpaka venye vitu zilifanyika, nilikubembeleza tuongee maneno ya nje, ukakataa. Ukaniambia aje?
Sasa si nitajibu maswali yako zote ke ulikuwa unataka kuniuliza hiyo siku.
You don't care. Lazima ni sasa wewe unangoja nitoke ndio baadaye unipigie simu nikuje tusuluhishe. Tunasuluhisha nini sasa?
Sasa mimi hasira zako zote za hiyo siku ningekuongelesha aje wewe?
Wewe ukaniambia you can manage without me. Sasa nilikuwa nataka nikupatie funzo uone kama niko hapo na kama siko. Ni gani rahisi?
Haya basi, I'm regretting, kuja tuongee tafadhali.
Maybe nilikuwa hapo na kupatia stress kila wakati.
Mi naomba tu kitu moja,
Unaomba nini?
ukuje tu tuongee tafadhali.
Iwezi kuwa kiurahisi hivyo baby girl.
Tunaweza suluhisha hizi mambo,
Wewe kumbuka vitu wote umenifanyia jamani.
tunaweza suluhisha.
Kitu ya kwanza umeniweka pressure, nimetoka huku nje, nimefanya mambo vya ajabu, hata sijui nitaelezea nini kazini. Sasa mkubwa wangu akisikia haya ndio mambo nilikuja kufanya huku nje.
Haya, pole. Nasema pole jamani, kwani kosa gani nilikosamewa?
Wewe ngoja kwanza. Unafikiria nini? Sikiza mwanzo.
Na kusikiza.
Unafikiria saa hii mtoto wangu asikie kitu nimekuja kufanya huku nje. Mimi nilimwambia kitu nilimwambia, alafu asikie nimekuja kufanya kitu different. Kama saa hii nimefanyia, unafikiri itakuwa vizuri? Hata wewe sasa unajua saa hii hata nikiachishwa kazi wewe utakaa na mimi bado. Si bado utaendelea na urafiki yangu. Jibu swali yangu.
Sawa, pole. Si ukuje tuongee tu
Ngoja kwanza, mambo ya kukuja ngojea kwanza. Wewe jibu swali yangu moja baada ya nyingine. Maana sasa hata nikikuja kuna tutasema nina hasira sana moyoni. Unanisikiza?
tafadhali. Kemi nilikuwa naomba na nanyenyekea, kuja tu tuongee, tutasuluhisha hizi mambo.
Sasa hapa kuongea what is that thing? Hapa umeniweka kidonda kwa moyo. Hii haitaipona. Unajua hivi kweli? Just assume ingekuwa ni wewe ungenipata hivyo.
Kidonda bado inaweza pona. Mimi ni mkeo, nisikize tu.
Saa hizi mimi ndio saa hii unaweza sema mimi ni mumeo, sivyo? Wewe ni mke wangu, sivyo?
Lakini mume wangu haijabadilika.
Haijabadilika, ushabadilisha tayari. Ulikuwa unafanya nini?
Sana utabaki kuwa baba ya mtoto wangu.
Acha niingie.
Unaleta jamaa, unanidanganya mwanzo, jamaa anatengeneza vitu. Kutoka nje anatoka na kifaa tupu na headphones zangu kwa alikuja kushika shika vitu zangu ama alikuja kufanya nini? Alafu ananiambia alikuja kutengeneza ni nini basi?
Na sasa tukuje tuongee hizo vitu kwanza.
Bora ungeniambia. Ngoja kwanza nisikize. Wacha kuongea wakati naongea. Unanisikiza? Sikia.
Wakati kelele ilianza, mbona ungeniambia, "Hey babe, huyu jamaa ubesi yako alikuja kutengenezea hii hii na hii na hii"?
Utafanya.
Unangoja mpaka vita ikuwe ndio unaniambia alikuja kutengeneza. The one thing anakuita babe, wewe unakataa na yeye mwenyewe anajua you have been dating.
Oh, Bwana Victor,
Yes, my friend, Mr. J.
pole sana kwanza kwa kukuingililia. I know this must be a family issues.
Yeah.
Unajua saa ingine hatufai kuingilia sana.
Yeah.
Ni vile according to vile amekuja hapa, ameomba tu, amesema anataka kuongea na wewe kwamba simu yake imezima
Yeah. Yeah. Mr. J, sikia kwanza, unanisikiza? Wewe ni rafiki yangu mkubwa sana.
na kupata.
Huyu mwanamke, unakumbuka hiyo siku kwanza nili cool down nikamwambia naomba unielezee moja mpaka mwisho imekuwa ikifanyika aje.
Mhm.
Yeye mwenyewe kakuwa mkali, nikaonekana mimi ni kama niko na makosa.
Yeah.
Mimi nimetoka zangu huko kazini, mimi nakuja kwa nyumba yangu yenyewe yenye nimejenga na napata vitu haviko venye inafaa ikuwe. Alafu the worst thing, nampembeleza kwa uzuri, nataka unielezee huyu na huyu anafanya nini kwangu. Na hata yeye mwenyewe mwanamke mwenyewe anajua huyu rafiki yangu nishaikuja naye hapo kwangu tukakunywa chai pamoja. Alafu sasa hii nampata kwangu kwa bedroom. Eti ningepata sisi ni sawa na mangu. Kuna kifua tupu na kwa bedroom yangu, amevaa hata headphone zangu na nasikia nayo muziki.
Mm.
Nikiuliza mwanamke mwenyewe ananitolea ukali, kana kwamba mimi ndio nimekosa jamani.
Mm.
Eh?
Nakupata kweli, you must be feeling ama you must be going through a lot right now.
Yeah.
But kitu nakuomba ni moja. Unajua Mr. Victor wewe ni mtu mzima, si ndio?
Mimi mtu mzima naelewa.
Na mimi pia unaniaminia mimi ni mtu mzima.
Yeah.
Pia mkeo hapa ni mtu mzima.
Yeah.
Na according to yeye saa hizi kitu amerequest ni akuje ukuje uone kama mnaweza ongea tu, labda
Yeah. Mr. J, huyu mwanamke hapana.
kila swali yoyote utamuuliza, are you ready, uko ready kujibu hiyo swali yote utaulizwa na bwana
Yeah.
Yeah, niko ready.
yako?
As long as itasaidia kusave marriage yangu.
Okay, amesema ako ready kusikiza tu, hata si ati urudi kwako.
Yeah. Yeah. Mimi kama ni mtoto anataka nilee, mimi si lazima nione Mr. Director, unanisikiza?
Ni kweli.
Kama ni mtoto anataka ni support, nitakuwa namtumia pesa ya mtoto kila kitu, lakini mimi na yeye wacha ifike. Wacha huyu jamaa mwenye alikuwa naye rafiki yangu anaweza take off from there, kwa sababu mimi ameona mimi siwezi. Kama ni mtoto anataka nisaidie, juu nimeona akitumia messages but sijakuwa nikireply. Kama ni mtoto anataka nisaidie, ni sawa, mtoto ni wangu, nimekubali, nitakuwa nasaidia mtoto, ila yeye, mimi na yeye sioni nitateka mimi inawezekana tena, maana ameniweka kwa mambo makubwa sana, amenipea pressure mingi kila mahali, eh?
Bwana Chibu,
Yeah.
tafadhali nakuomba tena mara ya pili, fanya hivi, maana wewe ni mwanaume. Kama una feel better lakini kama unasikia vibaya sana, wacha tutakuacha mpaka wakati utafeel mzuri. Lakini kama ungelifika tu kwa ofisi yangu, we sit down like men, we talk like big people ama adult people, we try to solve, we try to see the problem.
Mr. Direct, kama ni kuongea na wewe mimi nitaongea na wewe, lakini huyu mwanamke maana sitaki hata kumuona. Nikimuona tu ile hasira yangu inapanda. Maana nikifikiria I've been paying all the bills, nimekuwa nikilipa kila kitu, nalipa nyumba, chakula kama kuna nanunua, alafu mimi kama siko nanunua, mtu mwingine anatumia. Hata kama ni wewe unaweza fanya nini? Heri niongee na wewe best yangu, mimi nitakusikiza, nitakuongelesha. Lakini yeye hapana. Kwa saizi ile situation iko saizi amenipatia stress mingi tangu hiyo siku sijakuwa na amani kabisa, sijakuwa na amani totally. I've been stressed up.
Okay, ndugu yangu,
Ndio maana hata amekuwa akinipigia simu siwezi shika simu zake.
wacha basi nimalizane na yeye, wewe nikuite tuongee na wewe kama watu wazima, tusikie vile tutaweza handle hii maneno then tuone.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Mpe simu dakika kidogo.
Baby.
Sasa wewe ulikuwa unaona kuja kwa rafiki yangu ndiye atakusaidia, sivyo?
Si ni rafiki yako, labda kanaweza kanisaidia.
Kama hiyo siku alikuja kutusaidia, the same same rafiki yangu, nasema rafiki yangu alikuja huko, nilikuja naye kwa nyumba ukainsist ati watoke. Mbona saa hizi baadaye unakuja kumtafuta?
Si wache tu mambo mingi uniambie kama tujasolve hizi issues.
Saa hii unakuja kumtafuta juu rafiki yangu.
Niko ready nakuomba.
Wakati nilikuja kwanza, wakati nilikuja naye kwa nyumba ukaleta vurugu kwamba watoke, wataki kwa nyumba, wanaingilia mambo zetu. Saa hizi mambo yakishaharibika unawatafuta tena. Unaona hiyo ni ukweli, ni halali.
Hata mbele za Mungu unajua sio vizuri, sivyo?
Lakini si ukuje tu tuongee.
Mimi sikia, mimi kuongea na wewe sidhani kama tunaweza ongea mwanzo. Kwanza umenipea stress mingi sana.
Amekata.
Amekata simu.
But one thing I can tell you, your husband si mbaya. Your husband is not wrong. At this time round, you are the one mwenye uko wrong.
Mi najua ako na all the rights in the world ya kujamu, ni sawa, lakini si akuje tu tusuluhishe hizi maneno.
Yeah. Yeah.
Si tunaweza ongea tu, vitu ni kusolve, unaongea tu tunaelewana, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Akuje tu tutaongea.
Akikuja utaenda chini kama mwanamke vizuri.
Ah, nitanyenyekea, sina mambo. So long as itakuwa kusave my marriage, my family. Tuko na mtoto tunafaa kulea pamoja.
Okay.
Singependa kuwa single mother. Na pia mi singependa mtoto wangu akuwe yeah.
Fatherless. Ama akose father figure kwa maisha yake, si ndio?
Yeah.
It's okay. I'll try my own in my own ways, eh? Nimconvince.
Aki tafadhali, wewe jaribu tu kwa always.
Kuna place ulikuwa unaenda saizi ama you can still wait to?
I can wait, I can wait. Kaa naweza come through, naweza mngoja.
Okay. Sawa sawa. Let me see what I can do.
Eh, sasa
Sababu nimemwambia akuje kivyangu, akasema anaweza kuja kivyangu. Let me try him kama mimi kivyangu, tuone kama anaweza kuja, tuzungumze kidogo, then ni sawa sawa.
hapo utakuwa umenisaidia sana.
Ah, kuna hoteli inakuanga hapa chini.
Yes.
Hoteli ni marafiki zangu, nitakutuma hapo, wacha nizungumze naye kwanza, usikie, tusikie vile atasema. Kama anakuja, utaenda pale ukakae kidogo, then I'll call him. I mean, wakati tuko atafika nitakucall, kuja tukae tuone. Sawa?
Sasa sawa.
Asante, karibu.
Asante director. Aya, asante sana, nashukuru.
Tulia tu kwanza usikie vile atasema. Tulia tu, haina shida. So guys, shukran sana for your love and support. I love to call him behind the camera and vile kutaenda I'll let you know. But at the end of the day huwa tunasema ni shukran kwa support yenu, shukran kwa subscriptions and love. Tunashukuru sana. It's one Kenya, one love.